Nimerejea kufanya kazi ya nchi. People, ukiupasua moyo wako, hakuna kitu nachukia kama umaskini. Na yeye mkiambiwa polepole hamuelewi. Siku hizi mimi naongea na CCM, naongea na wananchi. Nchi hii watu wamefanya maskini, alafu ukiwaambia nyie ni maskini, people, yaani nchi hii watu wamefanywa kuwa maskini, wamefanywa kuwa fukara, hawana chakula cha kutosha, hawana malazi ya kutosha, mazazi mazuri. Alafu ukiwaambia nyie ni maskini, wanachukia kuwaambia ukweli. Mimi nitasema, wakati tunazunguka kwenda kuzindua tawi la wakina mama wa CCM kama 75 hivi, wakati tunazunguka nilikuwa naangalia nyumba za kushoto na kulia, unaangalia watu wanavyotoka kwenye zile nyumba, unaangalia watoto na wakina mama, unaona umasikini wa kupindukia, unaona watu na baiskeli na bodaboda, unaona wamama wanauza mitumba barabarani, ngogwe barabarani. Kwenye mkoa ambao unaweza ukalima chochote, kwenye mkoa ambao unaweza ukajenga bandari kubwa kama Mombasa, kwenye mkoa ambao una hali ya hewa nzuri, kwenye jiji ambalo hamna wanyamapori, ila mngekuwa na serikali makini, majengo ya zamani yaliyoko Tanga yangeweza kuwa utalii kama majengo ya zamani yaliyoko Moroko. Moroko inapokea watalii milioni 8 mpaka 12 kwa mwaka kwa sababu ya beach na majengo ya zamani. Tumekosa hata serikali ya kufikiria na kutafakari na kuambia majengo yaliyojengwa mwaka 1800 yangeweza kuwa kivutio kikubwa kuliko twiga. Tunaongozwa na watu wasiokuwa na maarifa ya kibiashara. Na haya mambo nilimwambia Waziri Mkuu Pinda miaka kama 8 imepita ama 9, 10. Nilimwambia Waziri Mkuu, naona Tanga inaharibika, majengo ya zamani yanavunjwa, mnavunja mali. Nchi zilizoendelea huwezi kuvunja jengo la mwaka 1900. Hicho ni kivutio cha utalii. Nikamwambia zuieni, zifanyeni kuwa nyaraka, walipeni wale watu fedha kama kodi, tengenezeni Tanga kuwa kivutio cha watalii cha majengo ya kale, wekeni beach, mtapata pesa za kutosha. Tuna watu wazembe, hawajui kufikiria. Tanga hili ni mkoa wa mkonge, mkoa wa matunda. Ulitakiwa usimkute kijana barabarani anaendesha baiskeli ama anauza chumvi ya mtumba, kwa sababu serikali ingekuwa imejenga miundombinu ya nyie kuwa wazalishaji na sio wachuuzi.
Nakwambia Mungu anasingiziwa vitu vingi. Matatizo ya umaskini yanasababishwa na sera za serikali iliyoko madarakani, sio Mungu. Yaani Mungu aweke bahari, aweke ardhi ya kulima matunda aina yoyote anayotaka. Huyu Mungu mnamsingiziaje? Abu Dhabi ama Dubai ni jangwa. Abu Dhabi ni jangwa. Abu Dhabi leo wanalima ngano. Abu Dhabi leo ni jangwa, wanalima ngano. Israeli ni jangwa. Israeli ni nchi ya tatu duniani kuuza matunda mengi kwenye soko la dunia. Sisi tuna maji, tuna bahari ya kusafirisha bidhaa, tuna reli, tuna udongo mzuri, tuna watu maskini, mnaendesha bodaboda. Shindwa. Tumetiwa maskini wa fikira. Mna waziri wa afya. Nimeongea juzi nilipotoka Canada. Nilifika airport nilikuta maelfu ya watu wanasubiri. Mamangu akalia. Ananiambia hao watu umewapa nini usije ukawakosea. Nikamwambia ili siwakosee hawa, natakiwa nisimkosee Mungu. Siwezi kujilinda nisiwakosee nyie, tajilinda nisimkosee Mwenyezi Mungu. Nikakuta bodaboda zaidi ya 3,000 nje hapo wanasubiri. Nikaona marafiki zangu ambao hawakuwa madereva bodaboda wanaendesha bodaboda. Roho ikaniuma. Nikamwambia ndugu yangu alikuwa anaendesha gari, mtoto ambaye James Mbowe. Akaniambia, mheshimiwa, unaona ulivyopokelewa? Nikamwambia moyo wangu unaumia. Akasema kwa nini? Nikamwambia naona umaskini mkubwa, watu wanazidi kuwa maskini, bodaboda kama 3,000. Kafika Arusha, nikabadilisha ajenda yangu ya mkutano, nikasema umasikini, bodaboda inajenga umaskini na ufukara, na umaskini na ufukara ni laana, sio baraka. Nikaona mjinga mmoja hapa Tanga akatoa tamko, mjinga wewe, njoo toa tamko leo hotelini. Tunatoa tamko sisi madereva bodo tuna maisha mazuri, tunaishi vizuri, tunataka Lema afute kauli. Fute kauli? Naongeza leo, napigilia msumari. Udereva bodaboda sio kazi ya maana. Kama ni kazi ya maana, January Makamba akafanya. Mnadanganya vijana, mmeshindwa kujenga vilimo biashara, watu wakafanya kazi. Mmeshindwa. Tanga ilikuwa ya pili kwa viwanda Tanzania. Tanga hii nionyesheni viwanda leo viko wapi? Ilikuwa ya pili. Hii Tanga imepimwa vizuri, barabara ya kwanza, barabara ya pili, hakuna mji umepimwa vizuri Tanzania kama mji huu. Kuna bahari, unaweza ukaweka bandari kubwa kuliko ya Mombasa. Watu wote wa kaskazini wakachukulia mizigo hapa, hakuna kijana angeendesha baiskeli. Ukitengeneza shamba heka 100,000 la mapera, shamba la machungwa, utatafuta vijana Tanga wa kufanya kazi, utawakosa. Wote wangeajiriwa mashambani, mngelipa mishahara, mngeweza kukopa pesa, benki zikawakopesha nyumba za ujenzi, kwa sababu kuna mahali mnafanya kazi na mnalipwa mshahara. Leo kijana anaondoka na bodaboda saa 10 alfajiri, anapigwa na upepo, jua la kwake. Vijana wote sasa hivi ni wagonjwa wa macho, wanakufa na vifua, nimonia, pingili za mgongo zinaumia, watashindwa kuzaa. Anakaa kwenye pikipiki siku nzima, anaondoka saa 10 amemwacha mke wake, anaenda anarudi saa 7 usiku, mtoto ameamka, mtoto amelala, anarudi mtoto amelala.
Na wazazi. Anaweza kawa jaji akulelewa na wazazi, anaweza kawa daktari akulelewa na wazazi. Mmeangalia taifa hili baada ya miaka 30 nchi itakuwaje? Je, sijui kama naeleweka. Miaka mimi hapa nimelelewa na baba yangu, na kwa shangaza watoto wote wanaozaliwa sasa hivi hawalelewi na wazazi wao, wanalelewa na TV. Ndio maana mnashangaa kuna tabia zinazuka, zinazuka kwa sababu umaskini umekuwa mkali, hautoi nafasi kwa wazazi ya kuangalia watoto. Bodaboda, kila mtu bodaboda. Umaskini unaongezeka. Baada ya miaka 20 kijana ataanza kuumwa kifua, ataanza kuumwa macho, hataweza kununua kibao cha shilingi 500,000. Bodaboda imeongeza vilema, imeongeza wajane. Takwimu za mwaka 2015 kulikuwa na bodaboda 10,000 tu, walikufa watu takriban 1,000. Leo kila siku ya Mungu zaidi ya watu 20 wanakufa kwa bodaboda. Kwa mwezi ni watu 600, kwa mwaka ni watu zaidi ya 7,200. Mnataka mimi nikae kimya kwa sababu nataka kura? Ninyime kura yako, niokoe damu yako.